Ufuatao ni mwongozo wa kununua Subaru Forester SJ kuanzia 2012 mpaka 2018. Subaru Forester hizi zinafahamika sana kwa jina la EyeSight. Ni gari ambazo zimekuja na mabadiliko makubwa sana kwenye series ya Subaru Forester, ikiwemo teknoloji kama pre-collision braking, gari kujisimamisha yenyewe au kuminya breki yenyewe pasipo dereva pale inapotokea mtu anataka kugonga, lakini adaptive cruise control, kuset speed limit, lakini lane departure, kama unataka kuhama barabara kwenda upande wa pili au kuovertake pasipo kuwasha indicator itakupigia warning. Lakini kuna pre throttle management ambayo inahusika sana pia kwenye upande wa off road. So ni gari ambayo imekuja vizuri sana. Lakini kama unataka kununua gari hii, basi ninakupa mambo matano muhimu ambayo yatakuwa kama mwongozo kwako. Jambo la kwanza ni budget. Budget ni kuanzia milioni 30 mpaka milioni 45. Ukiwa hapo uko sehemu nzuri ya kupata gari hii, ikiwa kwenye hali nzuri zaidi. Lakini jambo la pili, injini za kuchukua. Kwenye toleo hili kwa mara ya kwanza kabisa Subaru waliamua kuja na injini mpya zinazoitwa FB series, sio Facebook, ni FB. Sasa kama unataka kuanza kununua, unaweza kuanza kununua tu na injini ambayo ni nani turbo 2.0 au inaitwa FB20, ina cc 1995, inakuja na horsepower 146 na torque 196, ni ya petroli hii. Lakini pia ulaji wa mafuta inakupa 10 km per lita hadi 13 km per lita. Unaweza ukaona inakuja na ulaji mzuri sana. Sababu kubwa ni ya kwanza ni kwa sababu ya teknolojia ambayo inakuja nazo. Moja kati ya teknolojia inayokuja nayo ni ya start and stop technology. Lakini teknolojia, kitu kingine cha pili ambacho kinakuja hapa kinasababisha hii gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta ni weight. Hii gari imepunguzwa sana uzito kulinganisha na SH za nyuma, zile Subaru Forester za nyuma. Hii ya saizi imekuwa ina uzito mdogo zaidi, kwa hiyo inapelekea pia kuwa nyepesi na haisababishi injini kuwa na mzigo mzito, kwa mafuta pia yanaenda kidogo. Lakini pia kama unataka nguvu zaidi, maanake wewe ni mtu ambaye unafanya safari nyingi au tu unapenda Subaru ambazo zinakuja na turbo. Kwa hiyo unaweza ukachukua FB20 T ambayo ni 2.0 XT inayokuja na turbo na ina horsepower 250, lakini inakuja na torque 350. Unaweza ukaona ni nguvu za kutosha. Kwenye ulaji wa mafuta tunakadiria kuanzia 9 mpaka 12 km per lita. Yes, inakula sana, inakula kulinganisha na ambayo ni nani turbo kwa sababu ya turbo. Yeah. Kumbuka upande wa gearbox hapo utapata manual gear 6 au unaweza ukapata CVT, continuous variable transmission. Na miaka ya kuchukua ni kuanzia 2012 mpaka 2018. Kwa nini? Kwa sababu hata mabadiliko yaliyofanyika 2015 yalikuwa ni mabadiliko yaliyohusu sana upande wa muonekano wa nje kwenye taa za mbele na nyuma, lakini hakukuleta mabadiliko sana kwenye engine na transmission au na gearbox. Kwa miaka yote inaweza ikafaa kuchukua hii gari. Kitu cha tatu, je, engine yenye turbo ina shida? Watu wamekuwa wanaogopa sana engine ya turbo kwenye upande wa Subaru. Yeah. Lakini ukweli ni kwamba engine ya turbo kwenye upande wa Subaru, iwe ni zile za nyuma SH au iwe ni hii SJ, hazina shida kabisa, isipokuwa kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha kama unataka kuagiza hii gari basi agiza nchi au agiza kwenye masoko ambayo yana sifa nzuri ya kutunza magari au magari yake yanakuwa ni mazuri mara nyingi. Lakini pia kitu cha pili, ukishainunua gari basi zingatia services za uhakika. Hakikisha kama gari yako ina turbo basi hakikisha unatumia oil ambayo ina support kwenye engine yenye turbo. Kwa mwisho wa siku zingatia pia pale ambapo ukiwa na hiyo gari tayari, wakati wa kuwasha asubuhi na pale ambapo unataka kuizima baada ya safari, ipe hata dakika moja, itasaidia sana na turbo itadumu muda mrefu. Kwa mwisho wa siku ni gari ambazo hazisumbui, ziko stable tu. Lakini jambo la nne, service ya kawaida. Oili kwenye injini ni lita 5, na kama utaangalia kwenye mfuniko mara nyingi pale wa engine utaona wamekuandikia 0W20. Kwa kama wamekuandikia 0W20 basi tumia hiyo 0W20. Kama wamekuandikia 5W30 basi tumia 5W30, maana yake kwenye turbo. Kwa hiyo zingatia nini kilichoandikwa kwenye mfuniko. Jambo jingine, wakati kwenye upande wa gearbox zinaingia lita 4. Ukibadilisha na filter zote, bajeti nzima inaweza ikafika mpaka 400,000. Hiyo ni ya mwaka mzima, kama sio mtu unayetembea sana. Namba tano, changamoto. Changamoto kadhaa ambazo utakutana nazo kwenye gari hii ni kufa kwa alternator wakati wa joto kali, japo unaweza pata kwa kuibadilisha na gharama yake ni 350,000. Lakini shida nyingine ni ya EyeSight technology. Pale utakaponunua gari unaweza kukuta imekuja na hii shida, EyeSight technology hazifanyi kazi. Maanake hakuna lane departure system, hakuna adaptive cruise control, zote hazifanyi kazi. Na changamoto yake ya kuifix pia ni kubwa, kwa hiyo hakikisha pia unapata hivi vitu viko sawa gari unapoagiza. Lakini kingine, changamoto ya turbo kufa mapema ikikosa matunzo. Kwa kama nilivyokuambia kwenye jambo la tatu, kwa hiyo zingatia matunzo, tufanye service kwa wakati, lakini pia jitahidi kujifunza unapowasha gari na unapozima, ipe muda. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.